Machi tarehe 22 kila mwaka ni siku ya kuadhimisha siku ya maji duniani. Hafla ya kuu ya kitaifa ilifanyika Maralal, kaunti ya Samburu, ambako mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alikuwa Samburu na amekutana na familia zinazohangaika kupata maji, hali iliyochangia uhaba wa chakula. Hata hivyo, serikali kwa upande wake inasema mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha ugavi wa maji unaboreshwa.
Pes Liwarani ni mkazi wa Lakirdingai, kaunti ya Samburu. Anatueleza taabu wanayopitia katika pilikapilika za kutafuta maji. Wengi wao hulazimika kusafiri zaidi ya kilomita 10 kupata maji.
Nateremka hivi, mamilima yako iko Mandovu, Masimba iko na tena mahali wakina mama naenda inaenda chini huko kabisa. Sasa mama kung'ang'ana kupanda na lita 20 ya maji ni kazi.
Kipindi kirefu cha ukame kimeleta hasara na mahangaiko makubwa kwa jamii za ufugaji hapa Samburu na kwingineko.
Tunadunga mbuzi tukatoa damu au ng'ombe, kwa sababu saa hii tunatoanga ngamia au ya mbuzi, kwa sababu hatuna nini, hatuna sasa ng'ombe. Tunatoa hiyo damu, tunaweka sukari, kwa sababu hata maziwa hakuna. Angalau kama tuko na maziwa kidogo ngamia tunamwagia ndani, tukachanganya, tunapatia watoto wafanye nini, akunye hiyo damu. Alafu sasa watoto apate nguvu ya kuingia kitandani kulala mpaka kesho.
Sherehe ya siku ya maji duniani ikiongozwa na katibu wa maji Paul Kiprono iliadhimishwa katika
County, and we are looking at it so that we can complete as national government to provide water to Maralal town.
We need to walk the talk to make sure that these women you're seeing here, after all this, the function, they have to go and fetch water very far.
Kaunti kadhaa za eneo la Asal zinakumbwa na baa la njaa kutokana na kipindi kirefu cha ukame na ukosefu wa maji. Kiwango cha mvua iliyonyesha hadi sasa katika maeneo ya kaunti za kaskazini mashariki ni kidogo mno. Kauli mbiu mwaka huu ni kuongeza kasi mabadiliko ya kutatua tetesi la maji na usafi wa mazingira. Huku mvua ikitabiriwa kunyesha kaunti za Asal, serikali inatakiwa kuweka mipango sahihi ili kuhifadhi maji za mvua. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Maralal, kaunti ya Samburu.